Mwagao Tabasamu atafuatiwa na Mheshimiwa Constantine John Kanyasu. Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi leo najielekeza mchango wangu katika maeneo mawili, na maeneo haya Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ni swala la ujenzi, Wizara ya Ujenzi, na swala la Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kilitoa ilani yake ya uchaguzi yenye kurasa 303 ambayo mimi ni mwanachama wake na ni mbunge wa jimbo la Sengerema kupitia Chama cha Mapinduzi. Ilani hii ya uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, inanipa nafasi ya kulinda yaliyomo, kuhakikisha yanatekelezwa ili chama changu kiwe salama pamoja na mimi. Mheshimiwa, ilani hii ya uchaguzi, Mheshimiwa Waziri wa Fedha ni miongoni mwa watu walioiandaa. Ukurasa wa 9 wa ilani yetu ya uchaguzi una maneno mazuri sana, unasema katika aya ya 12, mapinduzi ya uchumi kwa maendeleo ya watu. Maneno mengine pale yako hapo, Mheshimiwa Waziri atakwenda akaangalie. Kwa hiyo mpango wake wowote atakaokuwa anauandaa, basi lazima akaangalie ukurasa huo wa 9. Sasa tukitoka katika eneo hilo, sisi watu wa aina Tabasamu tunakuwa hatukubali. Lakini kwa sababu mambo yaliyoelezwa pale yana upana mkubwa kwa ajili ya taifa hili, Mheshimiwa Waziri atakwenda akaangalie. Sasa naanza mchango wangu katika wizara ambayo ni ya muhimu sana katika nchi hii, ukuaji wa uchumi, ni Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ukubwa wa miradi iliyopo katika Wizara ya Ujenzi, tunazo kilomita za lami ambazo zinaunganisha barabara zetu kuu za taifa, lakini tunaunganisha barabara zetu za mikoa. Wakati huo huo tuko tuna shughuli za kupanua bandari, kutengeneza bandari mpya, kutengeneza reli pamoja na viwanja vya ndege. Kazi hii kubwa inafanywa kwa maono ya Mheshimiwa Rais, pia anachukua katika tafsiri ya mpango wa miaka 5. Sasa tukija katika mpango wetu huu wa bajeti yetu, ni kwamba lazima tukaangalie mpango huo. Sasa wizara hii ina kazi nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi mchango wangu leo nataka kutoa ushauri tu kwa mamlaka kwamba sasa imefikia wakati ili tukatekeleze miradi hii tuwe tuna kitu ambacho kinaitwa contract management. Tukahakikishe sasa kwamba lazima tuzigawe wizara hizi zipate ufanisi. Tuwe tuna wizara ya uchukuzi, lakini wakati huo huo tuwe na wizara ya ujenzi, kwa sababu miradi hii iliyopo ili twende 2025 imetekelezwa kwa kutumia manaibu waziri, alafu waziri mmoja ambaye atakayekuwa yuko safari, hawa wanashindwa kutoa maamuzi. Hili jambo linaweza kutuchelewesha. Mimi ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili tuliangalie. Si vibaya kuwa na wizara, kwa sababu matilioni ya fedha yanakwenda huko Wizara ya Uchukuzi. Sasa hivi tuna reli, sasa hivi tuna bandari, tunataka tukuze bandari. Leo mzigo unaopokelewa bandarini unasafirishwa, kusafirishwa kwa njia ya reli ni 2%, kwa njia ya barabara 98%. Hili ni jambo la hatari sana. Sasa hili tunaomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha akaliangalie. Lakini shirika letu la reli kupewa exemption ya mafuta likajiendesha na lenyewe, mnakwenda kuwapa exemption wawekezaji wa nje, mnashindwa kulilinda shirika lenu la reli, mkawapa exemption ya mafuta na wao wakaagiza mafuta yakapita hapa 00.
Alafu wakaweza kupata faida kwa ajili ya kwenda kutanua uchumi unaoelekea huko pembeni kwa sisi wananchi. Jingine Mheshimiwa, ni swala la nishati. Kwa miradi iliyopo Mheshimiwa ya TANESCO pamoja na REA, lakini pamoja na kuwa na miradi mikubwa kama hiyo ya TANESCO, mabwawa ya Mwalimu Nyerere, miradi tulionayo zaidi ya miradi 20 na kitu ambayo iko inaandaliwa sasa hivi kwa ajili ya kupata umeme wa maji na umeme wa gesi. Lakini tukiangalia usambazaji wa umeme, wateja kuwafikia wateja pamoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, na REA, miradi ya REA iliyopo ya usambazaji wa nishati hii ya umeme, Mheshimiwa, tunaomba na yenyewe mamlaka sasa imefikia wakati sasa tuwe tuna wizara ya mafuta na gesi na tuwe tuna wizara ya nishati ya umeme stima. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii mimi leo ndio maombi yangu kwa watawala. Asante sana na kushukuru kwa muda huu. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.